Sisi kama wana kikundi cha Mshikamano tumemkabidhi mwalimu miti 100 kwa jitihada ya kumuunga Mama Samia. Leo hii tumekuja kuangalia mazingira vile yalivyo. Tumeona tuboreshe mazingira kama kauli mbiu ilivyo.
Tunaomba, tumekuwa kama mfano, tumekabidhi miti hii katika shule hii ili kuimarisha mazingira. Pia tunaomba mkuu wa shule atushike mkono, atusaidie istawi vizuri, na pia na wengine wanaoweza watuunge mkono katika mazingira mbalimbali ili kuweza kumuunga mkono Mama Samia katika kampeni hii.
Tumekuja kupanda miti hii katika eneo hili kwa sababu mazingira yetu ni mazingira yenye ukame sana. Kwa hiyo tunapanda miti hii ili isaidie kwa kimvuli kwa ajili ya watoto wetu, wadogo zetu wanaosoma katika shule hii. Tunaomba pia hata kwa wanaotutizama pia watuunge mkono, yani isiishie hapa, iwe endelevu.
Tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wenyewe tusiishie hapa, sio hata wenyewe wanaotuona watu wengine wapande shule zingine, sio shule hii tu, wasiendelee, tusiishie hapa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa sana kwa ajili ya kuhamasisha kwa ajili ya kuweza kutunza mazingira. Wadau mbalimbali wanajitokeza kama vile kikundi hiki cha Mshikamano kimejitokeza kuweza kutuletea miti katika shule hii ya Solomon Itunda Sekondari. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mungu ambariki Mheshimiwa Rais pamoja na wadau wengine wanaojitokeza. Na tunaahidi kwamba miti ambayo tumekwenda kuipata siku ya leo tutaitumia vizuri, tutaitunza vizuri, tunahakikisha kwamba miti hii inakuwa.
Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuihamasisha jamii kwa kuitunza miti na kuitunza mazingira.
Mimi namwahidi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hii miti waliotuletea tutaitunza na kuilinda watu wasije kukata ovyo ovyo. Baadhi ya miti ni miti kama vile miti ya matunda, tutatuletea matunda.
Zoezi hili la ugawaji wa miti kwa kikundi hiki cha Mshikamano lilihitimishwa na sherehe kubwa ya nguvu ya kuadhimisha miezi 6 ya kikundi hicho iliyofanyika katika ukumbi wa Sosho uliopo Mkwajuni. Lengo la kikundi hicho cha Mshikamano chenye wanachama zaidi ya 100 ni kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi, kushiriki shughuli za kijamii kwa kuweka mipango madhubuti ya kila mwanachama kuwa na uthubutu wa kumiliki uchumi.
Shughuli za kikundi hiki ni pamoja na kununua hisa, kukopeshana, uwezeshaji kwa ajili ya kusaidiana kwa wanakikundi katika shida na raha.
Mimi kwanza niseme na washukuru wageni waalikwa na mgeni rasmi aliyofika katika ndani ya sherehe yetu. Kwa kweli tumejifunza kitu fulani, kwa sababu tumekuwa na wageni ambao tulikuwa tutarajii, lakini wamekuja. Tunawashukuru sana, na pia tunaomba tuendelee kushikamana nao kwa namna nyingine kama tukiwahitaji,
kwa sababu wanakikundi kuheshimu na kutii. Wasipotii basi adhabu inawajibika ipasavyo. Kwa hiyo huwa wanaogopa sana adhabu, na ndio maana huwa wanahudhuria kwenye kikundi vizuri.
Kwenye vikundi mnachukua fedha alafu hamfuatiliani hapo hilo jambo. Sasa kwenye hilo, hebu na nyie kwenye vikundi muwe wakati na hata zaidi watu wa nidhamu. Naomba niwapongezeni, niwashukuru sana. Yote mlioyasema hapa ni mazuri. Nipongeze uongozi na haya majitihada yote ambayo mnayafanya yaendelee kukomaa. Mwenyekiti, naomba nikupongeze na kukushukuru mheshimiwa. Kuna kitu nimejifunza hapa. Siwezi kukuambia hapa lakini off mic nitasema. Hongera sana.